Na yale mengi, lakini sikuwa na utaratibu wa kukutana na mtu napima. Nimekuja kupata huo utaratibu baada ya kuingia kwenye mahusiano na huyu. Na kipindi tunaingia kwenye mahusiano wote tulikuwa sawa, lakini muda ulivyo miezi 3 mingapi ikapita. Baadaye mwaka jana niliitwa kwenye usaili, ilikuwa ni usaili wa jeshi. Wakanipima, wakarudia tena kunichukua damu. Nilikuwa na rafiki yangu, lakini baadaye wengine tuliruhusiwa kuondoka, yeye akabaki. Kidogo pale nikaanza kupata mashaka, kwa nini nimerudi? Kwa nini nimepimwa mara mbili? Ila sikutilia maanani mpaka pale nilipoanza kuugua, nikaenda hospitali na vitu kama hivyo vikatokea. Ilikuwa imeshapita kama miezi 9 kama sio 8.
Okay. Kuna kitu gani cha kujifunza?
Na vitu vingi.
Tajie vitatu.
Vitatu. Yaani cha kwanza na cha muhimu, afya ni kila kitu, lakini kingine watu wanadhani HIV haipo, tusipime kwa macho. Ndiyo, hivyo ni vikubwa.
Watu wanadhani HIV haipo, ipo.
Ipo na tusipime kwa macho.
Na tusipime kwa macho, tupime kwa vipimo.
Ndiyo, Vipimo.
Kwa hiyo vya kujifunza ni vitu
hivyo ndo vikubwa.
Ndio vikubwa. Una swali la kuniuliza?
Hapana. Maana maswali yako nadhani umeshajibu kwenye posti nyingi tu ambazo nakufuatilia.
Aa, unanifuatilia.
Ndiyo.
Okay. Kwenye chai uliokunywa umeweka vitunguu saumu punje ngapi?
Viwili.
Viwili?
Punje.
Punje zile hawezi
Ameifanya mwenyewe, hatukuwa naye jikoni.
Kwa nini sasa?
Sijui, hakutuambia hata. Si tulikuwa tunakabidhi, anasema mnaweza mkaenda kusubiri.
Kairudie kwa sababu tumepata asilimia kama 90. Tujitahidi tupate 100 kabisa.
Ndio.
Kwa hiyo chakula cha mchana ushakula?
Hapana, ila nimekunywa chai kama lisali 1.5 muda uliopita.
Mwambie weke kitunguu saumu punje 10 21 na karafuu kijiko 1.5.
Ndio.
Yeah.
Sawa.
Kwa hiyo upige picha hii alafu tuone hii na hiyo nyingine ikoje. Utapumzika ile ile dakika zile zile, dakika 45, Alafu tutakuja
Sawa. Angalia.
Tutaangalia tena.